Nhobwike fijo mfumile kusumbwanga kula nisie kufika mpaka hapa pangereka hapa ngwendelelago kuboka kwa Makwale mwe akasebo kanogile mwe ha injia tukute gwala litolo tukwenda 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 ha utubaleo tukukula uswe twatwalaga ifitwalo nafumaga nompunga untike kwa Isimba mpaka kutwala kuiduka lya Mwamudali kwa Ipenda. Ngulonde fiki ngulonde kabundu ngembe skulu kwa bana pitasi kange ndwale kitwalo mpaka kula ngomoke kange paluwonjo kange ndwale kitwalo mpaka kula lenga ndwale mpunga kulimo mundu mundamba twatoli kwaga papa wale butolwe fijo ha lumo utali ngale nongirepo lakini twatulaga kwa unonga ja vitwalo emyanetu leno emyanetu leno ha ndinabona banangu ne bangende nguta ameme pa bitaligire kula batwele mu vitwalo ivi bapembira mamesi yake bakwe ebomba sile papa kifiko alafu omelu mkute serikali je kabomba na fimo omo kyala ikusa kutuguna uswe. Mnaposema kwamba maendeleo hayapo, kuna ukweli huo. Barabara hii ni nini? Mungu atusaidie kushukuru katika yale ambayo tunayapata, ndugu zangu wapendwa. Tumshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na fadhili zake zinadumu kwetu hata milele. Haya ndiyo akina Ambendwile Mwaibuse walitufundisha ukugulupi kwa kyala nokutendaga kyala kuliesi usibombile kumyitu. Ha kuno kwale kwa kuikosi kwa kumaso leno babwitu. Ha ha kwa Makwale hoye. Ha ndemba batutwele kununu batata bambendwile we Kyala tumtufiege, Kyala tumshukuru kwa sababu ya wema ambao ametupa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tuendelee kuomba ili tuendelee kusonga mbele, utukufu wa Mungu usiondoke kwetu tangu sasa na hata milele. Amen.
Kwa kweli kuna barabara nzuri. Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu, pamoja na haya yote nikuombe sana, kwa sababu hapa wananchi wamekusanyika ambao wengi ni wa jimbo lako. Kilio cha wanakyela bado hakijasikilizwa kuhusu bei ya zao la kakao, bado hakijasikilizwa. Mheshimiwa mbunge, tunaomba wenzetu wa Rungwe ambao wana kahawa, wana maparachichi, wameinuliwa kweli kweli, lakini maisha ya wanakyela bado ni duni, kwa sababu zao letu hili la kakao hili bado kwa kweli kwa muda wa miaka yako 15 hujalipatia kipaumbele. Na sisi kwa kweli tupone wanakyela, tupone ndugu zangu kabisa. Ni kweli tuna barabara nzuri, lakini hatutalala barabara yetu, tunataka tujenge nyumba bora. Tutakapopata bei nzuri ya kakao na mazao mengine wilaya yetu ya Kyela, maisha yetu yatabadilika.
Kuanzisha mfumo wa ushirika mpya, lakini kwa lengo tu la kuhakikisha kwamba wanunuzi kutoka nje wanakuja kununua kokoa kwa minada, na mnada umeleta pesa. Shida ni hapa katikati, huyu mkulima anapata kiasi gani? Pesa imeongezeka sasa hivi kilo ni zaidi ya shilingi 4,000 na kitu, kilo moja ya kokoa, lakini mkulima hapati zaidi ya shilingi 800 hata 1,000 kwa ajili ya watu wa katikati. Nikiomba wanakyela nisikilizeni, tunatengeneza swala umanyiri wa wiki, lakini naomba mnisikilize. Mimi sitachoka, hapa ni nyumbani. Na baba askofu, baba zangu askofu wote wawili, naomba niwahakikishie, mimi sifanyi kazi kwa kusubiri sijui kura. Mimi ya mambo ya kura hayapo. Mimi ni faida kwa Kyela.
Na maana ya kokoa ndani ya miezi mitatu. Nawaomba muwe wasikivu, mtusikilize viongozi wenu, na wahakikishia kokoa itatusaidia wote, lakini naomba tuwe wasikivu tu. Kuna vijana wa katikati Njemke, nimewaita tukae chini, hakuna anayetaka kuwaondoa. Mimi sio kazi yangu kuwaondoa, ila tu kuwatengeneza upya muwe sehemu ya mfumo huu wa uuzaji wa ununuzi, lakini ambao utatoa haki kwa mkulima vile vile. Ndio hicho tu. Kwa hiyo mimi naomba mnipe muda ndani ya miezi mitatu, na uhakika toka tumefikia mahali pazuri.